Baada ya makubaliano kuwa Musalia Mudavadi pamoja na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula watapata asilimia 30 ya serikali ya Kenya Kwanza endapo muungano huo utashinda kura za Agosti 9, wawili hao wameamua kupiga kambi ya wiki 3 katika eneo la Magharibi.
Na tumeamua Ruto atashinda kwa raundi ya kwanza, round 1.
Tumsukume na nguvu yetu yote. Hii mkuu moja imebaki nje, aingie ndani ya State House, na atakapoingia tunamfuata, anakaa hapo miaka 10, tunasukuma yeye, tunatoa, na sisi tunabaki hapo ndani kama jamii yetu.
Musalia amewataka wakazi kumpigia Ruto kura akidai kuwa muungano wa Azimio umelenga kukandamiza taifa hili huku uchumi ukizidi kudorora.
Huyu jamaa ni wa remote control, anafinya left, jamaa anaenda left, anafinya right, anaenda right.
Hakuna wakati wowote mkulima wa Kenya atanunua mbolea izidi shilingi 2500. Ikipita hapo serikali itagharamia.
Wakati huo huo, kinara wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri amesema chama kingali katika Kenya Kwanza na hivyo amefutilia mbali tetesi kuwa kimejiondoa katika muungano huo.
TSP is firmly in Kenya Kwanza Alliance. It is a choice that we made collectively to deliver victory.
Kiunjuri sasa anasema chama chake kitaanza kampeni za siku 30 kote nchini kumpigia debe Ruto kuwa rais wa tano.
It is about teamwork, but we have decided that we shall roll our own campaign. We are not isolating ourselves, we are complementing. So, Baringo.
Joel Chacha, K24 TV, Nairobi.